Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zedoni, mnyama mkali Steven Ngovi. Sasa leo fahamu hili la kuhusu mwanamuziki Alikiba kwamba tangia wasanii wake wawili kuondoka Kituga na Cheed, kwamba yeye alishai kutafutwa na wasanii hawa ama vipi? E bwana, katika interview ambayo alikuwa akifanya Alikiba leo CMG Media Group ni kwamba alizungumzia katika swala hili la kuhusu kutafutwa na wasanii hawa wawili kuhusu kwenye mambo yao ya kikazi, yani Killy na Kituga. Fahamu kwamba Killy na Kituga ni wasanii ambao walijiengua katika record label ya King Music. Kuna maneno mengi sana ambayo yalisemekana hapa katikati kama wasanii hawa wanaenda kwenye record label nyingine, wanaenda kufanya kazi na uongozi mwingine. Sasa Alikiba leo kwenye interview ambayo akifanya CMG aliulizwa swali hili tangia aondoke Kituga na Killy, je, waliwahi kumtafuta ama ni aje? Alikiba kitu ambacho alikisema kwamba wale ni wadogo zake na ni kwamba hajawahi kutafutwa hata mara moja na wasanii hawa wawili tokea waondoke. Lakini kitu ambacho cha upekee amekizungumzia Alikiba ni kwamba katika wasanii ambao walioondoka, mtu ambaye alikuwa akimtegemea sana kwa vitu vingi sana ni Cheed. Cheed alikuwa akimsaidia sana Alikiba kwenye vitu vingi sana, hata kwenye mambo ya studio, lakini pia kwenye mambo mengine ofisi ya King Music alikuwa akimwamini sana Cheed. Sasa hivi ni vitu ambavyo Alikiba ameviongea kwa uchungu sana akiwa na interview pale CloudsMedia kuhusu wasanii hawa wawili ambao wametimka katika record label ya Kiba. Ukumbuke leo mwanamuziki Alikiba alikuwa akienda kutambulisha jiwe la wiki la wimbo wake wa Dodo ambao umeweza kufanya vizuri mpaka sasa hivi ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri kweli kweli. Alikiba amezungumza vitu hivi akiwa ni mtu fulani ambaye alikuwa hayuko humble kabisa, kutokana bado inaonekana kama bado ana uchungu na wasanii hawa wawili kutoka katika record label ya King Music, Killy na Kituga. Lakini fahamu kwamba Killy na Kituga tokea watoke ndani ya King Music hawajaachia ngoma yoyote. Kwa hiyo Alikiba akaulizwa vipi, je, kuna michongo yoyote ambayo mawasiliano kati ya kazi ambazo za wasanii hawa? Alikiba akasema kwamba haelewi kwa nini wako kimya, lakini anategemea kwamba wanajiandaa kuja kivingine zaidi, yani kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini alivyozungumziwa kwamba kuhusu wasanii hawa kwenda kwenye level nyingine, Alikiba alishindwa kujibu swali hilo, lakini kitu ambacho alikisema kwamba ili mradi safari yao ya mziki iwe nzuri, waende kwingine popote, ili mradi wahakikisha wanapata mafanikio mazuri, kwa sababu yeye pia atajivunia kutokana ni mtu ambaye amewasupport mpaka kufika hapa. Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, hichi ni kitu ambacho amekizungumzia Alikiba alipokuwa na interview pale CMG Media Group siku ya leo, katika siku ambayo alikuwa anatambulisha wimbo, katika siku ambayo wimbo wake wa Dodo umeingia kama jiwe la wiki. Hata kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi uweze kukaa ndani ya Top Level TZ na kupata info zote, bonyeza alama subscribe, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata habari zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi, Ngovi Zedon. I love you.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.